Na leo asubuhi nimesoma andiko moja la mchambuzi anaitwa Edo Kumwembe, na pale ndiko ambako nafikiri sisi kama media kuna jambo hatulifanyi na tunawanyima haki wanaotufuatilia. Yanga imezungumza value yake ni 100 billion, alafu thamani hiyo uchambuzi wake anashindwa kualikwa mtu anayefahamu masuala ya kiuchumi, anayefahamu mchambuzi wa masuala ya biashara na uwekezaji. Anaalikwa Isike, anakuja kuchambua thamani ya bilioni 100 imepatikana vipi. Yaani tukiacha tu mambo yote, kuwasaidia wasikilizaji, watazamaji na Watanzania kwenye mijadala critical kama hii, tunahitaji pia kuwa na critical discussion. Unayechambua 442, 433, wing back, flanks, endelea hapo hapo, hakuna shida. Lakini when it come to valuation ya club, mimi nitoe ombi langu hapa kwa media, tafuteni watu sahihi wa kuwauliza na kuwahoji hayo mambo. Tafuteni wachambuzi wa masuala ya kibiashara, tafuteni wachambuzi wenye masuala wanaofuatilia mambo ya soko la hisa, tafuteni watu wanaofuatilia mambo ya uwekezaji. Wale watu kwa sababu ni field yao wanaweza kuwagea majibu mazuri ambayo yatakuwa na uelewa kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla. Discussion zote ukizisikiliza hapa ni discussion ambazo zinakwenda kwa watu ambao sio sahihi. That's number one. Lakini number two, watu wengi ambao pia wanahoji ni kama wanataka sisi tufanane nao fukara. Yaani mtu anakwambia Yanga hawezi kuwa na bilioni 100, mbona sisi tuna bilioni 20? Usiforce tufanane. Yaani watu wanalazimisha tufanane kwenye ufukara, haiwezekani. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu waandishi, sitaki kuiweka hii iwe mada leo, tuifungue basi tuanze kuchambua, sitaki. Nataka nyie mfanye jukumu lenu, tafuteni watu sahihi. Sisi kama club tumesha communicate thamani yetu sokoni, value ya Yanga ni 100 billion. Na jana nimegundua kitu kweli bwana, ukishakuwa na hela hautakii kujieleza sana. Yaani machawa wataibuka tu kuelezea. Nimeona jana kundi kubwa la watu wanaposti, hey, bilioni 100, hey, wanakwambia utajiri una raha bwana. Naonaga tu watu wenye hela wanakuwa na watu wengi nyuma. Yanga sasa hivi toka jana mpaka leo tumekuwa na kundi kubwa la watu wanaojadili hela zetu.